Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha moja ya mafumbo makuu ya imani yetu ya Kikristo. Tunasadiki kwamba Mungu ni mmoja, lakini nafsi tatu, ambayo kila nafsi ni Mungu kamili, na bado hizo nafsi tatu zinafanya Mungu mmoja. Nini msingi wa fundisho hilo? Katika historia ya imani yetu, watu wamejitahidi kujaribu kueleza ni nini fumbo la Utatu Mtakatifu. Lakini kila wakati watu walipotegemea akili zao na uelewa wao na utaalamu wao kulieleza fumbo hili, kama vile mafumbo mengine ya imani yetu, kulitokea hali ya kutokuelewana zaidi na zaidi. Na sababu yake ni moja, ni kwamba ni fumbo lililojulishwa kwetu na Mungu mwenyewe, na ni Mungu mwenyewe ndiye aliyechagua atumie maneno yapi ili kutueleza fumbo hilo. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipofundisha na kuweka fumbo jingine la imani yetu, Ekaristi Takatifu, kwamba watu lazima wale mwili wake na kunywa damu yake, wale waliomsikia waligawanyika katika makundi mawili makuu. Wale walioona kwamba maneno haya ni ya mwenda wazimu, tena mtu wa hatari anayetaka kutulazimisha tule mwili wake na kunywa damu yake, wakajitenga naye. Lakini ikabaki kundi mwanzoni la wachache, kati yao mitume, na kiasi kwamba Yesu akaona kwamba ni kama kila mmoja amekwazika na fundisho hilo, akageukia wale wafuasi wake, wale mitume wake, na kuwauliza, labda na ninyi mnataka kuondoka, ondokeni kama mnaona inafaa kuondoka.
Lakini Petro kwa niaba ya hilo kundi dogo lililokuwa limebaki akasema, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Na hili ndilo neno kuu la kila fundisho na kila fumbo ambalo Mwenyezi amelitoa kwa ajili yetu, alilokabidhi wanadamu. Twende kwa nani? Hatuna kwa kwenda, si kwa sababu nyingine yoyote, ila kwa sababu hayo unayoyafundisha ni kwa uzima wetu. Kwa maneno mengine, unatufundisha hayo kutokana na upendo ulionao kwetu, tuwe na uzima. Na jawabu hilo la Petro kuhusu fumbo la Ekaristi Takatifu ndilo jawabu ambalo sisi jumuiya ya waamini tunalitoa mbele ya fumbo la adhimisho la leo, Ekaristi Takatifu, Utatu Mtakatifu. Tunasadiki juu ya Utatu Mtakatifu si kwa sababu kwa akili zetu tunaelewa, sio kwa sababu wamekuwepo kati yetu wanadamu wataalamu walioweza kulieleza fumbo hilo na likaweza kueleweka kwetu na hivi tukaamua kulifuata. Tunasadiki juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu kwa sababu hii kubwa moja, kwamba tunajua tumefundishwa hilo na ni ishara ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristu anatufumbulia hili fumbo la Utatu Mtakatifu, si kwa maneno ya utaalamu wa kiteolojia ya ajabu. Alijua hahitaji kutumia maneno hayo, utaalamu huo. Ingekuwa ni maneno ya utaalamu tungeelewa au wangeelewa wachache, wengi wetu tungebaki tunashangaa na kujiuliza anaongea nini. Wengi wetu tungebaki kama tulivyoanza bila kuwa na ufahamu wowote wa zaidi. Na ndio kama tunavyojua katika historia ya kanisa, Mtakatifu Agustino alipojaribu kufumbua au kutoa maelezo kwa fumbo hili la Utatu Mtakatifu, akakumbana na mtoto mdogo kando ya bahari ya Mediterranean akijitahidi kuchota maji kutoka baharini ayaweke kwenye kishimo alilokuwa ametengeneza huyu mtoto. Na Agustino akamwona huyu mtoto ni mjinga au ni mwenda wazimu. Hivi huwezi ukaona kwamba kuchota maji ya bahari ukaweka humu haiwezekani? Kwanza unapotia humu yanarudi baharini kupitia kwa mchanga. Yule aliyemuona kwamba ndiye mjinga akamdhihirishia kwamba mjinga ni yeye. Ni wewe unajaribu kueleza fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndio upumbavu wako unapokaa, unachota Maji kutoka baharini uyaweke kwenye shimo ulilochimba we mwenyewe. Shimo hilo ndio kiwango cha akili yako. Sasa Agustino akajiuliza iweje? Lakini alipokwisha kutambua kwamba Mwenyezi ametufumbulia hili fumbo la Utatu Mtakatifu, si kwa sababu ya kupima akili zetu, lakini kueleza pendo lake kwetu sisi wanadamu. Hapo alitulia na akaweza kuendelea kufanya kazi zake za kitaalamu na nyingine za kawaida bila wasiwasi na bila kuumizwa kichwa. Alitambua Mungu ametufumbulia fumbo hili kueleza upendo wake kwetu. Na ndio maana kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, hatukuti Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini anasema Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtuma mwanaye, na mwanaye alipokwisha kumaliza kazi yake hapa duniani akamtuma Roho ambaye ni wa Baba lakini pia wa Mwana. Hapo ndipo fumbo la Utatu Mtakatifu linapokaa, upendo wa Mungu kwa ajili ya watu. Wapendwa, leo tunafanya adhimisho la sherehe yubileo ya miaka 50 ya utume wa walei. Utume kama baraza au kama sijui kitu gani, majina yoyote tumesikia. Kwa nini waliongelea kwanza baraza wakaongelea nani? Haidhuru jina ni lipi, lakini neno kubwa ni ule utume. Na ndani ya kanisa utume una msingi upi? Msingi wa utume wote ndani ya kanisa ni huo Utatu Mtakatifu. Na ndio maana mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufanya sherehe hii katika sikukuu ya Utatu Mtakatifu, katika adhimisho la hili fumbo kuu la Utatu Mtakatifu. Ni kwamba utume ni kushiriki katika mlolongo wa Baba kumtuma Mwana alete neno kuu la upendo wa Mungu kati ya sisi wanadamu na Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Huo ndio ujumbe mkuu wa leo, na hili ndio adhimisho linalounganisha siku ya leo, adhimisho la Utatu Mtakatifu na adhimisho la utume wa walei ndani ya kanisa. Ni miaka 50 sawa, lakini tunaweza kusema hata ni miaka 2000, kwa sababu mimi sadiki kwamba wale walei waliotangulia kabla mtaguso mkuu wa pili wa Vatikani walikuwa basi ni bwege tu hapa, hawana mchango wa kufanya kwa ajili ya kanisa. Walichangia, na ndio maana tupo, na ndio maana tukawepo. Mtaguso mkuu wa pili wa Vatikani ulilofanya ni kujaribu kuratibu na kuyaweka mambo katika mtazamo wa nyakati zetu.
Kabla ya pale si tulikuwa tunaongea na juu ya Aksio Katoliki. Kwani wale walikuwa maaskofu au mapadi wale maaksio? Walikuwa ni walei. Na tumekuwa na makatekisa kwa miaka na miaka, kwani wamekuwa ni mapadi? Lakini ni uratibu wa shughuli hii ambayo Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ulitaka ufanye uratibu, ufanyike huo uratibu kwa namna ya kupokeleka na kueleweka vema zaidi katika nyakati zetu. Lakini neno kubwa inabaki ni utume. Na utume halisi ni huo unaotoka katika Utatu Mtakatifu. Mungu Baba anamtuma Mwana, Mwana anakuja anatekeleza kazi ya ukombozi na anamuomba Roho Mtakatifu aendelee na shughuli hiyo ndani ya kanisa. Lakini si kwamba Baba alipobaki kule alikuwa hajali mwanaye anafanya kitu gani. Ndio ule umoja ule. Baba anajali mwana anafanya nini, na Roho Mtakatifu si roho mwingine tu, ni roho wa Baba na Mwana, na hao ndio wanaendelea kazi ya ukombozi. Na hiyo ndiyo, wapendwa wana utume wa walei ndani ya kanisa, katika taifa letu na popote ulimwenguni, mnalohitaji au mnalolazimika kuliiga na kulitekeleza. Kwamba yeyote anayetaka kushiriki kikamilifu katika huu utume ashike nafasi yake akiongozwa na upendo ule ule wa Baba ambao ulimfanya akamtuma mwanaye na Roho Mtakatifu hapa ulimwenguni. Katika kipindi cha miaka hii 50 tuna mifano mizuri mingi sana ya kuonea fahari ya wana utume wa walei ndani ya kanisa letu ambao wameweza kufikisha utume huu hadi siku ya leo. Hali ya kujitolea, hali ya kujitoa na kufanya kila kitu kwa upendo mkubwa. Sasa hao ndio tunataka kuwaiga tunapofanya adhimisho letu. Kujitoa kutokana na upendo ule wa Mungu anaokuwa nao kwa ajili ya watu wake, kuwafikishia hawa watu watambue kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda. Na sisi waamini walei tunaichukua hiyo kama kazi yetu, na tunataka, hatuna kingine cha zaidi, tunataka kutekeleza huo upendo katika maisha ya kila siku, katika mazingira yetu ya kila siku. Ndio hilo tunalotaka kulifanya. Pamoja na kwamba tumekuwa na mifano mizuri kabisa ya kuigwa, lakini pia tumekuwa na upungufu. Katika kipindi chote cha miaka ya 50 hakikuwa kipindi cha dhahabu ambapo kila unapoona unafurahi. Kumekuwa vidokezo hapa na pale ambavyo havikudhihirisha huu upendo wa Mungu Baba kwa ajili ya watu wake.
Ni katika matukio kama ya kufanya vitu si kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe. Na hili ndilo kama vile ambavyo tunapaswa kujifunza kutoka ile mifano iliyo mizuri, pia tujifunze kuepukana na yale yanayoweza kutia kiza katika utume wetu wa walei. Na hakuna kinachoweza kutia kiza zaidi kuliko utume ukifanywa si kwa lengo la upendo, lakini kafanywa kwa lengo la ubinafsi. Katika ulimwengu, na si hapa Tanzania tu, lakini popote, ubinadamu tumekuwa nao wa kujitafuta zaidi kuliko kutafuta faida ya wengine. Hii iko katika silika ya kibinadamu. La muhimu ni kutambua kila mmoja wetu. Mimi nikianza kusimama na kuhubiri kama askofu kwa sababu ili nipewe sifa na watu wanipigie mikono kwa kunishangilia, nimesahau kwamba napaswa kutenda kazi ambayo inatendwa kutokana na Utatu Mtakatifu. Na kufanya hivyo ni rahisi sana, hata watu wasipopiga makofi, lakini unajiona kwamba kila mmoja ananisikiliza. Unajiona kana kwamba sauti yako imekuwa sauti ya Mungu. Inaweza ikawa sauti ya Mungu, lakini inaweza pia isiwe sauti ya Mungu. Hiyo ni ya kujipima kwangu kama askofu, lakini pia kwa wapendwa watendakazi katika baraza la walei. Ukitafuta nafasi ya uongozi katika baraza kwa sababu tu umekoswa ajira serikalini au katika jumuiya yako, tambua kwamba unapotosha lengo la utume. Na hili kwani ni siri, sinatokea wala hatushiki kisu na kumchinja yule ambaye ana maelekeo hayo. Tunalosema ni hili: tujirudi. Miaka 50 imetufundisha kitu. Kama nilivyosema, yapo mema mengi ambayo tumeyaona na yametufikisha hapa tulipo, lakini na madhaifu hayo yamejitokeza. Hayo siyo ya kuendeleza. Hayo mapungufu si ya kuendeleza. Vinginevyo tutakuja kuadhimisha miaka 75 au miaka 100 tukiwa katika hali hiyo hiyo, tunakuwa hatujapiga hatua. Hao waliadhimisha miaka 50, nini baada ya hiyo? Mbona ni vile vile? Lazima tujifunze, tupige hatua, na neema hiyo tunaweza kuipata tu kwa kutafakari upya na kwa nguvu zaidi maana ya Utatu Mtakatifu katika kanisa letu. Narudia, Utatu Mtakatifu ni Baba anamtuma mwanaye kwa ajili ya wanadamu aliowapenda hivi, na anamtuma Roho Mtakatifu.
Hayo ni upendo, upendo wa Mungu kwa ajili ya watu wake, sio upendo wa Mungu kujipenda. Angejipenda angepata kitu gani kipya zaidi, lakini anatupenda sisi watu. Mungu aliupenda hivi ulimwengu hata akamtuma mwanaye, na mwana akatekeleza kazi aliyotumwa na Baba, na kwa njia hiyo akashirikiana na Roho Mtakatifu hadi ukamilifu wa dahari. Sisi tunaingia katika mkumbo huo, katika msimamo huo, tunapofanya hili fumbo, tunapoadhimisha hili fumbo la Utatu Mtakatifu katika mazingira ya jubileo ya miaka 50 ya utume wa walei, tumwombe Mwenyezi atufumbulie wazi zaidi nini maana ya Utatu Mtakatifu, sio namna gani Roho Mtakatifu na Mwana na Baba wanaweza kuwa nafsi kamili za Mungu na sio miungu watatu lakini Mungu mmoja. Hiyo acha, utaibuka kama Agustino. Kumbuka tu hili ni kutokana na upendo wa Mungu amemtuma mwanaye kwetu ili atukomboe sisi, na mwana akamtuma Roho Mtakatifu. Kazi yake ya ukombozi iendelee hadi ukamilifu wa dahari, na wewe unashiriki katika hilo. Tumsifu Yesu Kristo.